Ladies and gentlemen, karibuni tena kwenye GQTV Online kwa more exclusive. Bana, hili ndio chimbo la mastori yote ya town ambapo kila kitu tunaweka sawa na kujuza baadhi ya vitu ambavyo wewe ulikuwa huvijui. So hapa ni time yetu sisi kukujulisha na kukufahamisha nini kinachoendelea. Chukua time yako endelea kunisikilizia kwenye hizi more exclusive. Bana, kuna video kwa sasa inayosambaa kwenye mtandao wa Instagram. Watu wengi washabiki wa Diamond Platnumz wakihusisha video hiyo kuwa siku ya jana Diamond Platnumz alifika Kigamboni kwenye mji wake. Taarifa zinasema ya kuwa Diamond Platnumz alifika Kigamboni kwenye huo mji wake ambao hivi karibuni kuna baadhi ya interview ambazo alizofanya hivi karibuni akisema kuwa yuko mbioni kuzindua bana, inabidi kwanza nifurahi na nijaribu kidogo kutoa tabasamu langu kwa sababu ni jambo kubwa ambalo kwa sasa tunaenda kuliona. Diamond Platnumz ni kitu ambacho ameenda kukifanya na huu ni mji wake kama inavyosemekana ya kuwa, na humu ndani unaambua ofisi ya Wasafi Media zitakuwa zinapatikana humu kwenye huo mji wake unaopatikana Kigamboni, na hizi ndio nyumba ambazo Diamond Platnumz anamiliki. Ngoja nikuonyeshe video hiyo ambayo huenda ulipitwa nayo na huenda kuwa uliiona kwenye mitandao lakini usifahamu video hiyo ni ya nani na inahusika na nini. So hapa ni story zote zinazotrend kwenye mitandao na nakujuza na nakufahamisha vyote vinavyoendelea. So kaa na mimi GQTV Online kwa more exclusive na full details.
Sipati tabibu kunikomesha, umepata toto la kitanga, sababu umeichoka jeuri yangu ya Kipemba lile.
Mtandao wa YouTube kwa sasa msanii mpya wa Diamond Platnumz Zuchu amezidi kutrend na kumake headline kila kukicha. Hii hapa ni nyingine tena baada ya kuachia wimbo wake mpya ambao unakwenda kwa jina la Nisamee. Ameachia takriban kwa sasa una masaa 6 toka upakiwa mtandao wa YouTube, na ifahamike kuwa Zuchu yuko chini ya mwamvuli wa WCB Wasafi na kiongozi wake akiwa Diamond Platnumz. Sasa ni kujuze ya kuwa wimbo huo umeweka rekodi ya masaa 7 tu kwa kutimiza viewers 170,000, na huku pia akiwa ametrend namba 3 kwenye mtandao huo wa YouTube, kitu ambacho kimewashangaza watu wengi zaidi kwa sasa. Yaani wimbo huo umekuwa ni mapema sana na umefikia hatua hiyo ya kutrend. Sio jambo dogo na ni jambo kubwa. Of course, bana nikujuze wewe ambaye kwa sasa umechila mimi on GQTV Online. Bana unatakiwa kufanya ni kitu kimoja tu. Kunifollow kwenye page zangu za Instagram na Facebook na sema kwa jina hili moja la GQTV Online. Bana fanya kunifollow kwa ndio kujenga. So leo mimi na sign out, tukutane tena baadaye kwenye more exclusive.